Ukijaribu kuitazama akili ya mwalimu wa Yanga Nasruddin Nabi utagundua kwamba aliamua kuheshimu wapinzani katika mchezo wa leo. Kwa nini tunasema aliheshimu? Alifanya kitu kifuatacho kiufundi. Alianza na walinzi watatu wa katikati, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, lakini pia na Baka Ibrahim. Lakini wakati huo ana watu wawili wa pembeni ambao timu itakapokuwa inashambuliwa wao watakuwa walinzi pia, Lomalisa Joyce pamoja na mtu wa kulia kwa Young Africans Juma Shabani, ambao walikuwa wanatengeneza watu watano katika eneo la kuzuia.
Juma Shabani.
Kwa manake aliheshimu sana wapinzani, lakini hiyo haitoshi, bado aliweka viungo ambao kiasili ni watu wa kuzuia. Namzungumzia Bangala Litombo, namzungumzia Mudathir Yahya ambao wamezaliwa wao wanapenda kuzuia. Lakini pia amemwanzisha mchezaji ambaye Farid Musa. Farid Musa ni mchezaji ambaye mnapokuwa mnazuia ana energy ama nishati kubwa sana kwenye kuzuia. Hiyo iko wazi kabisa. Kwa maana yake mwalimu wakati anaipanga timu pale Uyo Nigeria, alikuwa anaipanga timu katika mtazamo wa kuzuia, lakini wakati tunazuia, inapopatikana nafasi ya sisi kushambulia, basi timu nzima ishambulie. Kwa kutumia falsafa ya Mholanzi mmoja alikuwa akiitwa Johan Cruyff, ambaye alikuwa ana falsafa inaitwa total football. Tunaposhambulia tushambulie wote, tunapozuiwa tuzuiwe wote. Kwa hiyo kweli ukitazama goli la kwanza timu nzima imeshambulia, na nadhani kama nitakuwa sahihi, assist alitoa, goli la kwanza alitoa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nondo Mwamnyeto, yes. Assist zote.
Goli la pili, assist zote. Goli la pili, tazama ambavyo timu imeshambuliwa, timu yote imekuwa nyuma ya mpira na ilipopata mpira imecheza counter attack, kwa maana imeshambulia kwa kushtukiza. Pasi ya mwisho anaipiga beki nambari 5 ama beki kiongozi Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kwa Fiston Kalala Mayele. Bado timu ipo katika fomu yake ile ile kwamba tunashambulia kwa pamoja. Kwa hiyo bado na mpraise ama na msalute sana mwalimu Professor Nasruddin Nabi. Ameisoma vizuri sana timu pinzani na amejua tufanye nini kwa wakati gani, kitu ambacho Young Africans kwa maana ya wachezaji wamekifanya. Kwa hiyo well done Young Africans, wamesimama kwenye misimamo yao, wamepata matokeo.
Na mi pia nitampongeza Nabi especially second half, mabadiliko ambayo aliyafanya kiufundi, lakini pia kwa sub ambazo ziliingia. Tumetoka kuzungumza kwamba alianza na back 3, lakini second half tukashuhudia zile wing back mbili zote akazitoa, ni manake Shaban Juma pamoja na Lomalisa, akaingiza mmoja fullback ambao alikuwa ni Lomalisa, akaingiza na winga. Kwa hiyo tayari system ya team nyuma ishabadilika, manake watakuwa ni wanne nyuma, wanne juu yao, alafu wakawa wawili juu yao ambao alikuwa ni Aziz Ki na Fiston Mayele. Unajua nampongeza kwa sababu mwanzoni kama watu wengi walitazama first half, Mayele alikuwa anapata nafasi ngumu, alikuwa anapata wakati mgumu sana kujiweka katika mazingira sahihi ya kufunga. Kwa sababu gani? Walikuwa wachache juu, alikuwa muda mwingi yeye anafanya kazi kwenye maeneo makubwa, ama niseme ana cover space kubwa kutafuta mpira. Kuna muda yupo upande wa kushoto anapokea pasi, inabidi wapunguze mabeki watatu wanne. Option ya kutoa pasi ni Aziz Ki ambao anakuta yupo mbali, hajasogea juu. Kwa hiyo kawa kuna hiyo changamoto, kwa sababu tayari hata wingbacks wa Young Africans walikuwa nao hawapandi sana kutoa support mara nyingi, kwa sababu hawa Rivers ukiwatazama kwa namna walivyokuwa wanacheza walikuwa wanategemea sana kushambulia pembeni, zitapigwa pasi ndefu mbili tatu, mpira utaanguka pembeni, watajaribu kuja kufunguka. Kwa hiyo ile switch ambayo alifanya Nabi second half ikaja ikawanufaisha Young Africans. Mayele akawa anapatikana, ama niseme alikuwa yupo katika nafasi nzuri sana za kuweza kufunga. Hata magoli mawili ambayo tunazungumzia Mayele kafunga ndani ya box, amepata nafasi. Wangecheza kwa mfumo ule ule ingekuwa ni ngumu kwa Fiston Mayele, lakini pia ni uhalisia ambao nimeushuhudia leo. Young Africans wana benchi imara kuliko Rivers. Yani mpaka sasa hivi naamini hata mchezo wa kwa Mkapa huenda Young Africans akawa na nafasi kubwa sana, kwa sababu Rivers nao walifanya mabadiliko, lakini kwa Young Africans ni mabadiliko ambayo yamewa pay off. Yani maana yake nikiamini hata quality ya wachezaji ambao wapo Young Africans walioingia second half walikuja wakawanufaisha. Kwa hiyo Kwa heshima Young Africans unawapongeza namna walivyocheza, mabadiliko ya kocha, lakini squad depth ama upana wa kikosi chao umewapa matokeo. Cha msingi tu ni kuwakumbusha watu kwamba wa Rivers hawajawahi kucheza knockout football kwenye michuano ya kimataifa. Hii ndio mara ya kwanza wanacheza knockout football, yani kumaanisha hatua za mtoano. Kwa hiyo huenda nao pia wanajifunza, lakini Young Africans wamethubutu kuonesha ukubwa, ubabe dhidi ya Rivers ugenini. Kuna watu Kuna watu wanasema bwana ho walikuwa hapo mbali na uwanja wao ambao upo Port Harcourt.
Sio jambo dogo.
Nikajaribu kufanya research yangu kutoka uwanja wa Goodluck Akpabio mpaka walipo uwanja ambao wanaotumia Rivers United ni umbali wa masaa 2, yani ni distance kama ya hapa na Chalinze hivi. Kwa hiyo mi nadhani Rivers walikamatwa na kibaya zaidi Rivers walivyokuwa wanacheza ni kama kuna dakika ambazo wenyewe walikuwa na commit kufanya vizuri, yani walikuwa kama wana dakika 30 kila half, dakika 30 zikiisha Rivers naweza nikasema kama upepo ulikuwa unakata.
Walishikwa.
Ndo hapo Young Africans, especially second half, yani Rivers alivyoshuka tu ile momentum yake, Yanga akapanda. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri sana kwa mtu ambaye hajaitazama, amekosa pira la maana sana Young Africans. Kuna mtu anasema hapo mguu mmoja nusu finali, mwingine hivi.
Wewe unasemaje?
Mimi nathubutu kusema miguu yote ishaingia.